Go far, you have people around you wenye mnaenda na wao.
Mhm. Mm. Mhm.
So we must have people around us so that we can go far.
Mhm. Ni kweli kabisa.
And we thank God for that.
Amen, amen.
Wow.
Karibu sana utuletee neno la siku ya leo.
Asante sana. Asante sana dada Muthoni, nashukuru Mungu sana.
Amen. Mhm.
Nikusalimu sana mpendwa msikilizaji wangu wa Ujuzi Radio 97.1 FM mahali pote ulipopokea salamu zangu. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti wa kanisa la Redeemed Gospel Church. Hiyo ni neno tu, ni jina tu. Leo nataka kufunza mambo mazito hapa, nikuambia kwamba hayo yengine yote ni majina yote, imani yetu ni moja, na ndio sababu tunafunza mambo ya imani, imani, imani. Mengine yote ni titles tuko nazo. Ni mahali pa operation base, maana kila mtu ako na nyumbani kwake. Alafu pia kuna mahali hata wale watu wako sokoni leo, wale watu wako stage leo, kuna mahali wote walitoka kwao. Kuna mahali kunaitwa nyumbani, ili kwamba waweze kutana kwenye ile soko kufanya biashara. Wanapofika kwenye soko, wote wanaitwa wafanya biashara. Wakati kuna jambo ambalo linahusu kule sokoni, wote wanakuja pamoja, wako na kikundi kule ambacho kinaitwa ni kikundi cha watu wa soko, kwa sababu ingawaji wametoka katika mboma tofauti tofauti, they have one thing in common, ya kwamba sisi zote ni watu wa soko. That is where I am today. I just want to use, huwa ninapenda kutumia mambo ya kawaida ili kwamba tuweze kuelewa mambo ya kiroho. Ukienda pale stage usiku, huenda usikute watu kwa sababu watu wameenda nyumbani, lakini wanapokuja asubuhi, kila mmoja wanakuja wakiwa wafanyabiashara wa pale stage, wote ni madrivers, lakini wale drivers hawalali kwa gari, wako na mahali wanaenda nyumbani, wako na mahali wako na watoto, wako na mahali wako na wake zao, lakini asubuhi wanapotokea, wanatokea wakiwa madrivers wa matatu, kwa sababu wakati ambao kuna haja, kuna jambo ambalo linawahusu pamoja, utawakuta katika sako na wanashikana pamoja, wanasema sisi watu wa matatu. The things of this physical teach us, help us to understand the spiritual things. That is what I'm about to speak today in Ephesians chapter number 4. Na nashukuru Mungu sana ya kwamba Mungu ametusaidia tukaweza kukutana tena leo. Asante sana kwa sababu ya watu ambao husimama nami when I'm not always here, my wife Reverend Lucy na pia Reverend Nganga wa kule Foursquare Gospel Mission. May God bless you very much, my brother. We have so much to do together in this town. Na I love the spirit of this man of God. Neema Mungu amempatia na pia roho wa kutamani kuona watu wakiokoka. We have so much ahead of us. We will preach the gospel. We'll have crusades together. We will do great things in this city. I believe the time for turnaround for Nanyuki has come. And I believe in the Lord God. Mahali pote unanisikia pia tuelewa ya kwamba we are living in the last of the last days and we must do work when it is still day. Jesus said in John chapter 9 verse number 4, we must work while it is day, for the night cometh when no one can work. So it is time for us to work. It is time for us to preach the gospel. It's time for us to encourage one another. It's time for us to love one another. Jesus said, kwa kupenda mmoja na mwingine, that is how people shall know that you are my disciples. People know that you are my disciples by your love for one another, your care for one another. I praise the name of the living God. May we be lovers of one another, caring for one another as we build the body of Christ. Father, I pray in the name of Jesus, as I bring forth this word today, I pray the Lord, your grace will be upon my listeners wherever they are. In the mighty name of Jesus Christ, walio kwenye redio, walio kwenye mtandao wa Facebook Live, I pray that God, you bless them, that God, you keep them and sustain them today in the name of Jesus Christ, Son of the living God. We give you praise and we give you glory today in Jesus' mighty name. And everyone said amen. Tuko live on Facebook. My Facebook page is Anderson Mwiti. Na nashukuru Mungu sana pia ujumbe hizi zote tunaziweka pale kwenye YouTube. Na YouTube yangu ni Bishop Anderson Mwiti. Ukienda kwa YouTube utype Bishop Anderson Mwiti utakuta ujumbe hizi zote kwenye mtandao wa YouTube, because we keep them on YouTube. YouTube is more permanent. YouTube itakaa pale miaka na miaka. Facebook, after some time they delete The live messages, but we thank God that they help us to kwamba we can broadcast it right now and then upload it on YouTube. May God bless you. God bless you all katika jina la Yesu Kristo. Naendelea katika mafundisho ambayo nimekuwa nikifunza katika kitabu cha Waefeso, and today we are in chapter number 4. By the grace of God, we have 3 more chapters remaining. I believe God is teaching you something as we go through this book. I believe you are learning something. I believe God is helping you to understand yourself. Unaposema mimi namjua Mungu, unaposema mimi namwamini Kristo, unaposema mimi naamini Mungu, I believe these teachings are continue to help you, ili kwamba tunapofunza kuwa na imani, we know why do we have faith. Ni nani huyu tunayemwamini? Why do we have to have faith in God? Why do we believe that faith will work for us? So as we continue these teachings together with the servants of God who come in whenever I'm not here, our teaching is one. We have one combination. I'm here to tell you why must you have faith. Ni kwa nini uamini? Why then what is this that we are given? Ni nini hii tumeitwa kuwa kanisa ili tuweze kumwamini Kristo Yesu? Ephesians chapter 4, I want to read from verse number 1 to verse number 7. We may not go through all the verses, but we are here tomorrow and we are here on Thursday. I mean, we are here also tomorrow ili kwamba tuweze kuendelea. Na nashukuru Mungu, this is a beautiful Wednesday afternoon. Kila wakati huwa ninapenda kuona siku ya Jumatano. We have services in the evening. We have a powerful week of prayer and fasting this week. We are trusting God for great things, and this is our week of prayer. Tunapozidi kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ya mwaka wa 2025. Wednesday this evening we are in church from 5:30 in deep prayers, in deep fervent prayers in the Spirit of God, because every child that must be born, the Bible says there shall be travailing, and we are travailing to bring forth the will of God of our city. We must travail, we must push until the will of God is done in our families, in Nanyuki, in Laikipia. We are saying in Kenya, the will of God must be accomplished in the name of Jesus Christ. And so this evening we are gathering powerfully for prayer, and we in prayer throughout the week. This week, every evening, kesho, kesho kutwa, Jumamosi, hadi Jumapili, we are there for prayers every day, every evening, trusting in the Lord and praying and trusting God. I believe in prayer. My ministry is made up of prayer. I believe in rising up early in the morning to go and pray. And so I welcome you this evening. It shall be a powerful moment of prayer in the mighty name of Jesus Christ. As we pray tomorrow, we pray on Friday. We shall be there on Friday for Kesha. Friday there shall be an overnight time of prayer in the mighty name of Jesus. I love when I have more time, more hours in the house of God, just praying, just praying, just praying. So we shall be there today, tomorrow, and on Friday. We shall have a powerful overnight prayer from 9:30 to morning by the grace of God. Oh, welcome to the house of God. Welcome to the presence of God. Welcome to the will of God. Nothing just happens. Things must be made to happen. Matthew 11:12, the kingdom of God suffers violence. The violent take it by force. I keep on telling people, the world will not give you what you deserve. The world will give you what you are ready to fight for. And the Bible saying that our battle is not against the flesh and blood, but against the principalities, against rulers, and against the powers of this dark age. And I believe in the living God that we shall fight to the end. We shall accomplish the will of God. We shall make sure that the will of God as it is in heaven, thus it is on earth, in the mighty name of Jesus. As a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling you have received. This is Ephesians chapter number 4. I urge you to live a life worthy of the calling which you have received. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit. Please understand these ones. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you are called to one hope when you are called. One Lord, one faith, one baptism, one God and the Father of all, who is over all and through all and in all. Verse number 7, but to each one of us, grace has been given as Christ apportioned it. I pray by the grace of God, by tomorrow afternoon tutakuwa tumefika mstari wa 7, that I I will be able to talk a little about the grace that has been given as Christ apportioned it. But I want us to recap a little bit ya kwamba katika kitabu hiki cha Waefeso we are teaching, we are learning about who the church is, what are the benefits of being in the church. I'm not talking about a denomination. As I talk about Ephesians, I'm not talking about a denomination. I'm talking about the church, the body of Christ, the Jews and the Greeks together, brought close to God by the blood that was shed on Mount Calvary. Those that were rejected and those that were inside. Now the wall has been broken. The wall that partitioned us, ukuta ulioweka utofauti katikati yetu watu wa mataifa na Wayahudi kupitia kwa damu ya Yesu msalabani. Ule ukuta ikavunjika ili zote tukaweze kutengeneza mwili mmoja, mwili wa Kristo, kanisa ambalo ni msingi wa kuleta ufalme wa Mungu kutawala hapa duniani. And we have seen the intention of God. This is one thing that we must never forget. Ya kwamba the intention of God, as we read in chapter number 3 verse number 10, kusudi la Mungu la kutengeneza kanisa. This is why we never died on the day we were saved. That is why you never died on the day you came to Christ. Kwa sababu Mungu angelikuchukua wakati huo ndiposa usitende dhambi tena. Mungu angelikuchukua wakati huo ndiposa usije ukarudi nyuma. Lakini tukaambiwa ya kwamba kanisa lilitengenezwa. Mungu alizaa kanisa kupitia kwa msalaba wa Yesu Kristo Kalvari, na maandiko inasema ya kwamba alikatengeneza kanisa likae hapa duniani ili kwamba the manifold wisdom of God, ili kwamba makusudi ya Mungu, ili kwamba hekima ya Mungu, ili kwamba nguvu za Mungu kupitia kwetu sisi ambao tunajuana na Mungu, maroho ya giza, every power and authorities in the heavenly realms may come to learn how powerful our God is. That is why you are where you are. Ndio sababu leo uko sokoni, ndio sababu uko stage, ndio sababu uko kwa ofisi, ndio sababu uko kwa barabara, ndio sababu uko katika mahali pote unapokaa, na ukiwa unamkiri Yesu ya kwamba namwamini Mungu, ya kwamba mimi najuana na Kristo. Kwa nini uko pale? Ni kwa sababu Yesu kupitia wewe angelitaka falme za giza zipate kujua nguvu za Mungu, zipate kuelewa mapenzi ya Mungu. Acts chapter 10 verse number 38. The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth, that wherever he went, he went doing good. Mahali pote alienda, alienda akitenda mema, akiponya wagonjwa, akiinua waliokuwa viwete. I pray in the name of Jesus ya kwamba mahali pote ulipo siku ya leo ukaweze kumwakilisha Mungu. Turn that ground around. Geuza mahali ulipo ili pawe ni madhabahu ya kumwabudu Mungu. Unaweza kuko mahali sanamu zinaabudiwa, unaweza kuko mahali watu hawana haja na Mungu, lakini Mungu amekuweka katika hiyo familia, my sister, maana hukuzaliwa katika mapenzi ya mwanadamu. John chapter 1 verse number 12, hatukuzaliwa katika mapenzi ya mwanadamu, lakini tulizaliwa katika mapenzi ya Mungu aliye hai, na Mungu akatuweka katika hiyo jamii uliyeko. Mungu akakuweka mahali ulipo siku ya leo ili kwamba umwakilishe. The Bible says that we are ambassadors of Christ. Tumekuitwa ili kwamba tuambie watu wote, be reconciled unto God. We are on one mission. The pastor, the apostle, the prophet, the teacher, the believer, the saint, every one of us, we are on one common mission to reconcile the world back to God. We are ambassadors of Christ. Jesus came so that all men shall be reconciled unto God, that whomsoever believes in him should not perish but have everlasting life. He came to destroy the works of the enemy. The Bible says whoever sins is of the devil. He came to deliver us from the power of sin. He became sin. 1 Corinthians 5:21. He became sin that we shall become the righteousness of God. He came to reconcile us. There is one mediator between God and the man, the man Jesus Christ. He came so that we can be reconciled back to God. And that is why you are there. Uhakikishe ya kwamba aliye karibu nawe has been reconciled back To God. And we have learned in the book of Ephesians faida za kuwa reconciled back to God. Wapendwa, hatubebi neno letu mahali tunaenda. We are not going by our word. Jesus called his disciples and he sent them with the word. Go and tell the nations that the kingdom of God is here. They were not sent to preach anything. They were not sent to preach themselves. They were sent to preach the kingdom of God. And thank God I come here today, not with my own message, but with the message of the kingdom of God. Ya kwamba mahali pote ulipo, you can be reconciled unto God. Na tumesoma katika kitabu cha Waefeso kuona faida za kuwa ndani ya Kristo, tukaona faida za kuwa reconciled na Mungu wako. Ni nini hiyo unakosa wakati uko nje ya Kristo? Ni nini hiyo unakosa wakati haujakuwa reconciled na Mungu? We have gone through these things. And I believe in God. At the close of the book of Ephesians, somebody's life will be turned around. Kuna mtu atakuwa amefanya uamuzi. I want to be reconciled with my God. This is my agenda. This is my aim. This is what I'm looking to as I preach through the radio, as we preach in crusades and open air meetings. This is my desire that the people will be reconciled to God. Ya kwamba ukaone faida za kukaa ndani ya Yesu and that you shall be reconciled unto him. Paulo anasema ya kwamba I thank God as a prisoner. Kumbuka Paulo anaandika kitabu hiki akiwa jela kule Rome, anaandika hiki kitabu akiwa amefungwa, na anasema as a prisoner of the Lord, I urge you, I urge you. Remember as we began this book of the Ephesians, nilikuambia you must go noting mahali imeandikwa you, imeandikwa us, imeandikwa we. Who is it being referred to? It is the church. It is the people who have been called out of the world. Jina kanisa ni jina la Kiebrania ambalo ni eklesia. Eklesia means called out. We have been called out of the world. We have been called out of the systems of this world, ili kwamba tukaweze kukaa kama vile mbingu inavyokaa. Jesus said, I send you into the world. I have authority. I give you authority. Go and exercise the heavenly authority on earth. Akasema ya kwamba go and exercise the authority of heaven on earth. Wapendwa, tuko hapa so that we can portray how heaven is. People need to look at us and see sons of God. People need to look at us and see the children of God. Vile upenda kusema ya kwamba kila baba na kila mzazi aliye na mtoto, every caring parent, kila mzazi anayejali upenda kuona mtoto wake akikaa vizuri, because you always know that the people will relate you with your children. Oh yes, people will relate with your children. Watu wakiona watoto wako wanavaa nguo zimeraruka, they begin to ask. Hawaulizi watoto, wanauliza na baba fulani, mbona ameachilia mtoto akae hivi? Na baba fulani, mbona ameachilia mtoto akakaa nyumbani hasomi? Na baba fulani, mbona ameachilia mtoto atembee na kiatu ikiwa imeraruka? Ni kwa sababu gani? Our children are our reflection to the people. The way our children are, they reflect our picture to the people. Jinsi ambavyo wanavyokaa na watu ndivyo ambavyo tunaangalia na tunapoona mtoto wakasema ya kwamba tabia ile tunaona ya mtoto, the biggest portion of it imetoka nyumbani. So the children that we raise, they are a reflection of us. Hivi ndivyo ilivyo in John chapter 1 verse number 12. The Bible says we have been given the power to become the children of God, and that is why God has committed himself, God has devoted himself, God has given himself, ili kwamba sisi tukakae maisha ambayo ni sawa tumwakilishe hapa duniani. He wants us to be his representative here on earth. And I want you to understand, my brother, my sister, God would like you to have everything that you need to have so that you can be a good representative of him here on earth. Mungu angelitamani kuona ukikaa vyema so that you can be a good representative of him here on earth. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Kama vile kila mzazi angelipenda kuona mtoto.
Mtoto wake akikaa vyema, ndivyo maandiko inasema ya kwamba that God takes pleasure in the prosperity of his servant, that God gives riches and he has no sorrow unto it. Ni kwa sababu gani Mungu angelitaka ya kwamba unapoitanishwa na yeye, uitanishwe na yeye kwa njia ya heshima, ili jina lake pia likatukuzwe? Kwa hivyo maandiko inapozungumza habari ya us, we and you is talking about me and you who are members of the church. Tumejifunza katika kitabu cha Waefeso, in the mind of God there is no Redeemed Gospel Church. In the mind of God there is no denomination. In the mind of God is the body of Christ. It is the church. It is what Jesus died for. Ndio maana nimeanza kwa kusema siku ya leo, every place we operate from, Redeemed Gospel Church is just my operational base. It is my home. It is where I report to. It is where I have people authority. I have an authority over me. People who watch what I'm doing. People who correct me. People who have authority. They can tell me, Bishop, here, how when this, I have authorities over me. But when we come out of the doors of our churches, we come together as the body of Christ. We come together as a church. We come together as people who have been washed by the blood of Jesus Christ, Son of the living God. And that is why in this end time, God is breaking the walls of our denominations. I say in this end time revival, God is breaking the walls of our denomination, and we are coming out of our doors. We are coming out of our doors in the name of Jesus Christ, Son of the living God. I love the scripture the Reverend spoke about yesterday, ya kwamba watu walishikana wenye ukoma wanne wakasema hatutakufa hapa, we must get out of this place. Wakatiana nguvu ya ingawaje huyo alitoka kwao. These people are not brothers. These people are not born in the same house. These people never came from the same mother, the same father, but they had a common problem. They had a common problem. Both of them, all the four of them, they have been rejected at their homes. Wote wamekataliwa kwao, wote wamefukuzwa kwao, wamekutana wakiwa na shida moja, na wakasema we must come together so that we can help one another to deliver ourselves from this problem. We cannot sit here and die. I am saying in the name of Jesus, in this end time, we shall see people coming together, not because of anything, but because of preaching the gospel of Jesus Christ. We shall see people coming together. We shall see ourselves out of the doors of our denomination. We are coming out as the church, and we are saying in the name of the Lord, Nanyuki shall never remain the same. Laikipia can never be the same. Our nation cannot be the same. We are coming out together to pray for the nation. We are coming out together to pray for our government. We are coming out together as the church. We shall experience, tutakuja kuona in these days we are living in, common decisions that are made by all the churches. Yani kile kanisa moja inasema, unakuta ndio kinasemwa katika dhehebu lingine na ndio kinasemwa katika dhehebu lingine. Why? God is bringing the church together so that in this end time revival, we shall fight this battle from a common ground. We shall fight the battle in this end time from a common ground in the mighty name of Jesus. And I thank God that I'm in the church in this day. We are spearheading a revival, especially in our city, beginning in our home in Nanyuki. We are coming together and we are breaking the walls of our churches and they coming together. And I tell you, you shall experience a common battle, a common ground that we servants of God that are called for one purpose. I'm not saying everyone, those who have been called for one common good, to preach the gospel of Jesus Christ. We shall preach this gospel together. We shall announce the gospel of salvation together in the mighty name of Jesus Christ. And I want to thank God as we march on as an army. The Bible said in Joel chapter number 2, I have an army and I see an army of the Lord rising up. I see an army of the Lord rising up. I see an army of the Lord rising up. Thank God I am redeemed. I Am in Redeemed Gospel Church as an operation ground, but I am in the army of the Lord. Thank God Reverend Nganga is in Four Square Gospel Mission, but among the army of the Lord, thank God for the servants of God that we have come together to fight the battle together, and we are saying we are coming out, we are rising up in this city, we are preaching the gospel together. Wait for us, and we are coming in your estate, in your places together as a common army, as one army of the Lord, in the mighty name of Jesus Christ. The Bible said, I urge you to live, I urge you to live a life worthy of the calling. Which calling is this? The Bible saying that we have been called to one body. There is one body. There is one body. It is called the body of Christ. There is one body. It is called the church. It doesn't matter who you are, whether you are Presbyterian, whether you are Catholic, whether you are Methodist, as long as you are washed in the blood of Jesus, as long as you have accepted Jesus as your Lord over your life, we have come together. We are made up of one body, the body of Jesus Christ. This is what the devil has fought, but we are saying enough is enough. We are building up one body katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. As long as you are washed in the blood of Jesus, we are one. The Bible said we are one body. Shetani amepiga vita ili kwamba tusiweze kuwa pamoja. Kila mmoja asimame na dhehebu lake, kila mmoja asimame na dini yake. But I'm here to say a time has come, as Jesus said in Samaria, I say from Nanyuki, a time has come and a time is now when one body is coming together, a people that are washed in the blood, a people that have broken their denominational barriers, and they come together to say we have one common agenda, and our agenda is to bring people to Christ, to bring people to the knowledge of Jesus Christ, to bring people to the body in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. There is one body. This is the body that we must build. Maandiko inatuambia we are living stones. Yani wewe na mimi mahali ulipo, we are living stones to build up one body. And the Bible told us the eye cannot say to the ear, "I do not need you." And the foot cannot say to the eye, I do not need you. Kwa sababu if the whole body was an ear, then where could the sight be? And if the whole body was the eye, where could the hearing be? That is why, my brothers and sisters, the Bible saying that we are one body. Maana mwili sio kiungo kimoja. I want to tell you, mwili sio kiungo kimoja. I say again, mwili sio kiungo kimoja. Kanisa sio dhehebu moja. This is where the devil is stepping up and trying to divide us day after day according to a denomination. But I stand here as a prophet of God to say in this end time, tunaenda kuona kuungana kwa kanisa kwa njia ambayo haijaonekana tena. Ah, my God, my Father, my Redeemer, I prophesy today in the name of Jesus. Tunaenda kuona kanisa likikuja pamoja, tunaenda kuona wachungaji wakikuja pamoja, si kwa sababu ya ajenda ingine, ni kwa sababu ya ajenda ya kujenga mwili wa Kristo, ni kwa sababu ya ajenda ya kujenga ufalme wa Mungu. Tumekataa kuwekwa kando na kando. I believe in the name of Jesus, the time has come and the time is now when we must draw our strength together. Whatever the enemy has used, ili kwamba unione kama mredeemed na mimi nikuone kama mtu wa dini ingine. I come to say that time is over. We must come together as the body of Christ. Tujenge mwili wa Kristo na tuseme ya kwamba we are here for a common good, the good to preach the gospel of Jesus Christ, Son of the living God. Glory be to God.
In the highest. I pray for you, my brother and my sister. May you put everything down. Kiburi cha dini tuweke chini. The Bible says, be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Kama wapendwa, tutajenga mwili wa Kristo, lazima mambo haya yakakae ndani yetu. Maandiko inasema tuishi maisha ambayo ni worthy, yanatosha katika wito tulioitwa, na tukaambiwa be completely humble. Kama kuna kitu hutenganisha watu, it is the spirit of pride. Ni roho ya kiburi, ni ile roho ya kuona ya kwamba mimi ni mzuri kuliko fulani, ya kwamba dhehebu langu ni nzuri kuliko dhehebu la fulani, ya kwamba kanisa letu ni nzuri kuliko la akina fulani. It is a spiritual pride that we must defeat. And I thank God for the movement that we have begun in Nanyuki. Thank God for the servants of God that have come together and told me, Bishop, we support you in this. We are building a team. We are building an evangelistic team that we are not better than anyone else, that nobody is better than anyone else, because the Bible saying that be completely humble, be completely humble. Mpendwa, hakuna siku ambayo tutaweza kuwa na nguvu wakati ambao we are seeing ourselves better than the others. The Bible saying that consider other people better than you. Consider others better than you. We shall read about this. I thank God for this chapter. It is the chapter of grace. And as we get to verse number 7, where we shall be looking at the grace of God, I will get deeper in this. But I want to say this to us. Be completely humble. Kiburi ni wakati ambao unajiona wewe ni mzuri kuliko wengine. Unakumbuka watu wawili wameenda kwa hekalu kuomba, na maandiko inasema ya kwamba kulikuwa pale na mfarisayo, yeye yuko pale, yeye yuko pale, na kuna jamaa mwingine hapo, mtoza ushuru mwenye dhambi. Yule mfarisayo anaangalia yule mtoza ushuru, anasema, Mungu ninakushukuru that I am not like this one. Mimi si kama huyu, huyu ni mwenye dhambi, huyu ni mtu hafai. Na Yesu akasema ya kwamba kumbe yule jamaa naye, na najua yeye ni mwenye dhambi, anapiga kifua chake, anasema, Bwana naomba nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, ninajua ya kwamba sifai mbele zako, hata sifai kuja uweponi mwako. Na Yesu akauliza, je, mnadhani ni nani kati ya hawa wawili alienda nyumbani akiwa amebarikiwa? Na Yesu akasema ni yule ambaye alinyenyekea mbele zake Mungu, akamwambia Mungu, mimi hata sifai kuwa mbele zako. Wapendwa, ninaomba kanisa, ninaomba watu wanaonisikia siku ya leo, unyenyekevu uwe ndani yetu, kanisa la Nanyuki, kanisa la Nyahururu, kanisa la Laikipia, watu wanaonitazama kwenye Facebook, tuondoe kiburi cha dini, tuondoe kiburi cha dhehebu, na tuone ya kwamba we are no better than anyone else. The Bible saying, let us all make every effort to keep the unity of the faith. Nini uvunja the unity of faith? Ni nini uvunja ushirika wa wachungaji, wa Wakristo, wa walioamini? Ni nini uvunja ushirika wa watu? Ni wakati ambapo mmoja anajiona ya kwamba I am better than you, I am better than so and so, huduma yangu ni nzuri kuliko yako. Nisikia mpendwa, walimu wanahitaji wainjilisti, wainjilisti wanahitaji manabii, wa manabii wanahitaji mitume. There is nobody better than the other. There is no ministry that is superior than the other. With the Bible saying that make every effort to keep the unity of the Spirit. May we keep the unity of the Spirit. For the Bible said we are one body and one spirit.
Oh, my Father, my God, we are one body and we are one spirit. Hakuna roho mbili. My God, my Father. First Corinthians chapter number 12, the Bible teaches about the manifestation of the Spirit. The Bible said some have been given the word of knowledge, the word of wisdom, prophecy, faith, all these things, they have been given by the same Spirit. Roho hajagawanyika, roho ni moja. Kilicho tofauti is the way the Spirit manifests himself. Ni jinsi ambavyo roho hujidhihirisha katika maisha ya watu. The Spirit of God upon us is one. I say the Spirit of God upon us is one. Na ndio maana hupenda kuambia watu kanisani. And on Sunday I was very excited in church that as we were praising God, watu walianza kupona. Kabla sijawekea mtu mkono, kabla sijapaka mtu mafuta, kabla sijatabiria mtu, ushuhuda zilianza kufuatana, watu wakashuhudia. As we were praising God, God has touched me, God has healed me, God has delivered me. Ni kwa nini mpendwa, jinsi ambavyo ninaweza kufikia Mungu, hata wewe unayenisikia uko na ushirika na Roho wa Mungu, unaweza kuwa na ushirika na Roho wa Mungu. The Spirit is one. I say the Spirit is one. The Spirit that saved us. Roho aliyekushawishi ya kwamba umwamini Mungu ndiye huyo huyo Roho aliyenishawishi ili nimwamini Mungu. Hakuna roho wa Redeemed, hakuna roho wa Full Faith, hakuna roho wa Presbyterian, hakuna roho tofauti. The Bible said we have one Spirit. All those that have come to Christ, wote waliomwamini Mungu, we have one Spirit. We have been born again by one Spirit. We have been drawn to God. Remember the Bible said, hakuna mtu awezaye kuja kwa Mungu isipokuwa amevutwa kwake. Ni nani hutuvuta kwa Mungu? It is His Spirit. And the Bible said, we have one Spirit. We have one Spirit. There is no denominational spirit. And I say there is no denomination. There is the custodian of the Spirit of God. I say there is no denomination on earth that are the owners, that are the custodians, that are the only people who have the Spirit of God. My brother, my sister, we are born again by one Spirit. We are brought to Christ by one Spirit. We are one. Hakuna mtu aliye na roho special. Kilicho naweza kuwa na tofauti is what we shall stand in verse number 7, the manifestation of the Spirit of God. But we are one. We are one, brothers and sisters. Hakuna roho wa dini fulani na roho wa dini. We have one Spirit. The Bible said we are one body and one Spirit. The Bible says just as you have been called to one hope. Wapendwa, tumeitiwa tumaini moja, tumaini la siku moja tutaweza kufika mbinguni, tumaini la kwamba siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso, tumaini la kwamba siku moja tutamuona Mungu. Oh my Father, my God, kama unajua ama unasema unajua mimi niko na roho special, basi unastahili kuwa na mbingu yako special, basi unastahili kuwa na mbingu ingine. Lakini maandiko inatuambia namna gani? Tulio wa mwili mmoja wa Kristo, tulio na roho moja, tuna tumaini moja peke yake, tumaini ya kwamba baada ya Mungu kumaliza dunia, baada ya dhambi kuondolewa, baada ya shetani kushikwa na kuwekwa gerezani, baada ya Yesu kurudi mara ya pili, zote tulioamini tutamuona Yesu. Maandiko inasema ya kwamba wale watakuwa wamelala watafufuliwa ili kwamba tumlaki Yesu mawinguni. Ninaamini ya kwamba kila kanisa linalosema ni kanisa linahubiri habari ya kwenda mbinguni. Kila kanisa ambalo ni kanisa Linahubiri habari ya kumuona Yesu siku moja. Kila kanisa linalohubiri kanisa linahubiri habari ya kugeuzwa kwa mwili na kuzaliwa siku moja mbinguni. Kila kanisa ambalo ni kanisa linahubiri habari ya mwili huu kugeuzwa na siku moja tukamuone Yesu na tukamuone Yesu mawinguni. Mpendwa, kama hiyo ndiyo injili inahubiriwa kanisani kwako ama mahali unapoenda, hauna haja ya kuwa na kiburi, because you are not better than anyone else. We are preaching the same gospel. We are preaching the same gospel. We are announcing the same gospel of Jesus Christ. And the Bible saying that is why we have a common hope. Zote tunatumaini moja, tunatumaini moja. Hata uokoke namna gani, hata uniambie bishop, mimi roho wangu mimi naonanga katika mbingu ya nne. Roho wetu, kanisa letu liko na roho ambayo tukitazama hivi tutaona mpaka the fourth heaven, yani umepita ya tatu ambayo Paulo aliona. Yeye Paulo aliona mpaka the third heaven. Wewe uniambie bishop, sisi tumegraduate tunaona mpaka the fourth heaven, hata mbingu ya tano tunaweza kuona, na unaanza kupanga, oh, malaika fulani wako mbingu ya pili, malaika fulani wako mbingu ya tatu. Nataka nikuambie mpendwa, hata uone mpaka mbingu ya saba, our destiny is the same, ya kwamba siku moja kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na matendo yetu yote yatatufuata mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba. The Bible said we have one body, na kile ambacho kanisa limeundiwa, we shall see this as we progress to verse number 12, ya kwamba sisi tumeitwa, sisi wahubiri na wachungaji, tumeitwa wainjilisti, tumeitwa manabii ili kuleta watu katika this common belief, this common unity of faith. Mimi sijaitwa kuambia watu ya kwamba dini zingine zote ni mbaya, Redeemed ndio nzuri. No, that is error. I say that is error. I say again the third time, according to the Bible, your prophet can tell you different, your pastor can tell you different, but I'm sent here kuhubiria kanisa la Ujuzi Radio kuambia ya kwamba it is an error to begin to see yourself better than other people. It is an error. It is a spiritual error to begin to see as if you are better than anyone else, as if you are more saved than anyone else. The Bible saying, we read in chapter 2 verse 8, it is by the grace of God that we have been saved. We have nothing to boast about. Every one of us tumeoshwa kwa damu moja ya Yesu Kristo. Hatukuwa wa kupendeka. Maandiko inasema, look at us before we were believers. Hatukuwa watu wanaweza kupendeza, hatukuwa wa kutamanika, lakini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tumeokolewa, tumesafishwa, tumeoshwa na damu ya Yesu. Ndio sababu leo unaweza kuniita ndugu na kuita dada. The highest, the highest, the highest, the highest a title that you can ever have is not the title of the prophet. It is not the title of the archbishop. It is not the title of the bishop. It is the title of dear brethren. Oh my God, my brothers and sisters, because Jesus said, the Bible said, he was not ashamed to call us his brothers. The highest title I can have is a brother, because this is what unites me with you. Mara ingine title, tunapopewa titles zinatutenganisha na watu, eti kwamba sasa mimi ni askofu, niko mbali sana na watu, eti mimi ni mtume, nakaa mbali sana na watu. That is why the bond is not well built. Before I became a bishop, I am a brother in the Lord. Before I became a pastor, I am a brother in the Lord. This Is the greatest achievement that I am born again. Yesu alienda, maandiko inasema akachukua taweo akafunga kiunoni mwake, akaanza kuosha mitume miguu. And the Bible said, alipofikia Petro, Peter alimwambia Yesu, "Mimi Yesu hauwezi kuniosha miguu." Yesu akamwambia Peter, "Kama sitakuosha miguu, basi hauwezi kutembea nami, haufai kuwa na mimi." Ya Peter akamwambia, "Basi sio miguu peke yake, nioshe hata mikono nayo, nioshe hata kichwa." Yesu akamwambia Peter, "Wewe umsafi. Kile ambacho ninachotaka kufanya ni kuwafundisha a simple principle of humility and honoring one another above yourself. Ndio maana nasema wapendwa, ninapomalizia dhuhuri ya leo, ya kwamba kilicho na muhimu katika maisha yetu na katika kanisa as we build the unity of the body ni kuelewa ya kwamba we carry nothing special. We carry nothing special than others. Whoever is a believer, whoever is born again, whoever believes in Christ as his Lord and Savior, we have the same spirit. We have the same spirit. We have the same spirit. Unapoelewa mambo haya mpendwa, kiburi kinakuwa mbali na wewe. We have one spirit. Mwimbaji, usiwe na kiburi. You have one spirit. Na yule mtu aliokoka jana, oh my Father, my God, intercessor, usiwe na kiburi. You have one spirit. Na yule mtu ambaye amemwamini Kristo jana, hey, mchungaji, hatuna nafasi ya kiburi. We have one spirit. Na yule mtu ambaye saa hizi ndio anakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. We have one spirit. Be humble. There is one body and one spirit, and we are called to one hope. Our hope, brothers and sisters, is one. As long as you hope that one day you shall see Jesus, as long as you hope that one day we shall enter heaven. John chapter 14, verse 1. Do not let your hearts be troubled. In my Father's house there are many rooms. If it were not so, I could have told you. But I go there to prepare a place for you. And if when it is ready, I will come and take you, that where I am, you shall be there. If that is your hope, then you are my brother, you are my sister. If that is your hope, that one day the heavens will open up, Jesus will come, not because we are perfect, but because we are doing everything we can to stand. If your hope is that one day we shall meet Jesus, that where he is, we shall be, then you're my brother, you're my sisters. All the others are titles of men, titles of authority and leadership. But the greatest thing that we can know is to know that you are my brother and you are my sister. And one day we shall live together in heaven, despite where you come from, despite your wealth and riches, despite how you have been brought up. One day, a day is coming that we shall dwell together in the presence of God forever and ever. May God bless you. God keep you. May God sustain you. May God help you to live in the body of Christ. No place for pride. No place for hating one another. No place for looking down on one another. We are one body, saved by one spirit and having one hope. We pick it up from there tomorrow. I pray for you wherever you are. In case you are sick, I pray for your healing right now. This Jesus who saved us also saves you right now from your sickness. And you are there, you have not believed in Christ. Mwamini Mungu kwa kusema, ewe Yesu, nakuja kwako, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo nakukubali Yesu, niwe mmoja wa mwili wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Shalom. May God bless you, God keep you, God prosper you. We meet in the evening at the church for prayers. Mimi ni Askofu Anderson Mwiti, Kanisa la Redeemed Gospel Church. That is just where I operate from Like Redeemed Gospel Church. And you come there, we welcome you because you are one of us. You are one. It doesn't matter where you come from. As long as you are in the blood of Jesus, you are my brother and you are my